Sasa kwa nini Mungu anachelewa kujibu? Sababu ya kwanza, Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Naomba turudie, Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Yesu alingoja dhoruba la majungu lipite, maana angeenda kumfufua siku ya kwanza ama ya pili, yangeenda majungu kwamba alikuwa amezirai, alikuwa kwenye koma. Kwa hiyo akangoja iwe siku ya nne ambayo kwa Wayahudi ni siku ya haiwezekani, it is impossible. Ndo siku akaenda ili dhoruba la majungu lipite. Wakati mwingine Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Ungeingia ama angekupatia kitu nyakati hizo zilizokuwemo, mambo yasingeenda. Anangoja dhoruba lipite, anangoja shida ipite, anangoja dhiki ipite, anangoja balaa lipite, ndo Mungu anaingia. Kwa hiyo usianze kulalamika, usianze kulalamika. Kuna mtu alikuwa analalamika, alikuwa kwenye ndoa yake ina misukasuko mno, analalamika. Sasa alikuwa anapita kwenye nyumba wanaijenga, akasikia sauti inasema simama. Aliposimama hivi, mbele yake likadondoka tofali la bloko kutoka juu. Akasema aliyesema nimesimama ameniokoa, hili lingenimaliza. Alikuwa anakuja kuingia kwenye barabara hivi, akasikia sauti inasema simama. Kusimama hivi, kuna lori lilikuwa linakosakosa njia, karibu limgonge, asingesimama lingemaliza. Akasema huyu malaika amenisaidia. Lakini kwa vile alikuwa na misukasuko kwenye ndoa, akasema hii wewe malaika unayesema simama, mbona nilipoenda kufunga ndoa kusema simama? Ngoja nikwambie, wakati mwingine uwezo ukaisikia sauti ya simama, kwa sababu Mungu anaona kesho yako kwamba itapendeza. Yesu aliposali na kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu Baba alimjibu? Alimjibu? Hakumjibu. Mungu anapoona kesho itapendeza, unapoelekea mambo ni mazuri, anasema no. Si mambo yatapendeza. Alijua siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Akumjibu. Mungu wakati mwingine aweze kukujibu, anajua kwamba ili utaweza. Anajua baada ya siku tano mambo yataenda. Lakini wakati mwingine anangojea dhoruba lipite. Wakati wa Septemba 11, ile siku walipoangusha majengo pale Marekani, kuna mtu alichelewa, alikuwa anafanya kazi kwenye jengo moja lililopigwa, na kiatu chake kilikuwa na matatizo, kinambana. Kumbe alikuwa ametengeneza soli, labda kamsumari kalikuwa kameingia, akaenda bila nani, bila furaha. Ikabidi aende kwenye duka kutafuta viatu, na kule kwenye duka wakamchelewesha. Kumbe kuchelewa, wakati anaelekea kule, lile jengo likawa limeteketezwa. Wakati mwingine Mungu hajamalizana na wewe, amekuumbia kusudi fulani duniani, na hilo kusudi hujalimaliza, atakuchelewesha. Atakuchelewesha dhoruba lipite, ili kile alichokuumbia kiweze kufanyika. Usianze kulalamika. Hata kwa mfano mimi nikipata pancha silalamiki sana. Nikasema huenda hii pancha ni kitu kidogo, huenda Mungu amezuia jambo baya sana mbeleni ambalo ningelipata. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuepusha jambo baya. Ndio maana Ayubu katika shida alishukuru, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake limidiwe. Unaomba lifti, unanyimwa lifti. Ungepata hiyo lifti, mbele gari lingeanguka, angekufa mtu mmoja, ni wewe. Kwa kunyima lifti wamekusaidia. Yaani dhoruba, ili dhoruba lipite. Mungu anasubiri ili dhoruba lifanye nini? Lipite. Lakini sisi kwa vile ni binadamu na kwa vile hatufahamu vizuri, tunaanza kulalamika. Yesu alingoja dhoruba la majungu lipite, maana wangemsingizia.
Pointi ya pili, Mungu anachelewa ili baraka itokee katika balaa. Mungu anachelewa ili baraka itokee katika balaa. Mungu anaweza akajizuia kwa kitambo kuponya. Si kwamba upendo hapendi tena, upenda haupendi tena, bali kwa sababu upenda hauachi kupenda, na zuri zaidi litatoka kwenye balaa. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anamfundisha mwanafunzi wake kuchora kwenye bati juu. Wakachora picha nzuri sana, na yule mwanafunzi akawa anasogea nyuma ili kuitazama picha vizuri. Na alipokuwa anasogea nyuma, mwalimu akaona amefikia pale anaweza kadondoka. Alipofikia, mwalimu akaona nikimshtua kwa maneno atadondoka. Alichokifanya mwalimu, walikuwa wamechora picha nzuri, ile rangi yote akamwaga kwenye mchoro, akamwaga kwenye mchoro. Yule mwanafunzi akakimbia kumshika, sasa mbona unafanya nini? Akasema, si una bahati, ulikuwa udondoke hapa, nimeona niharibu hivi vitu uje mbele hapa. Wakati mwingine Mungu ni kana kwamba anaharibu kitu kizuri, lakini ili akusaidie usidondoke, ili jambo jema litoke katika balaa, ili jambo jema litoke. Ndio maana anasema huu ugonjwa wa Lazaro ili utukufu wa Mungu uonekane. Ni kifo, ni ugonjwa, ni kifo, lakini anataka utukufu wa Mungu uonekane, kwamba alimfufua Lazaro, itasimuliwa vizazi hadi vizazi, na kwamba Mungu wetu ni Mungu alisilowezekana, linawezekana. Naomba tumpigie makofi. Mimi sijui unayoyapitia, lakini ngoja nikwambie, hiyo dhiki unayoipitia, hiyo shida unayoipitia, Mungu anataka utukufu wake uonekane. Huyo ndo Mungu wa vitendawili, ndiye Mungu tunayemwabudu. Anataka atoe baraka katika balaa, anataka atoe jambo zuri katika jambo baya. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Ni Lazaro amekufa, lakini ikawa ni masimulizi. Na ndiyo maana hata baadaye Yesu akaanza kujificha, kwa sababu walitaka hata kumuua Lazaro, walitaka hata kumuua Lazaro. Na Yesu jambo alilolifanya lilimpatia jina kubwa na likamtukuza Mwenyezi Mungu. Saulo siku moja alipoteza farasi, na akamwambia mtumishi, naomba unisaidie tutafute farasi. Wakawa wanaenda, yani wakachoka, wakatafuta sehemu zote hawapati farasi. Pale wakaambiwa kwamba mjini kuna nabii anayetabiri, anaweza akatabiri farasi walipo. Alipoenda akaonana nabii, nabii akamsalimia akasema, Saulo, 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 ni wewe? Akasema, vipi, mbona nilipokutajia jina langu unafurahi? Akasema, Mungu amenituma, Mungu amenituma nikufanye mfalme. Yeye anatafuta farasi wamepotea, lakini Mungu anamtafuta kumfanya mfalme. Yaani ni balaa, ni shida, farasi wamepotea, yeye kumbe anatafuta farasi, lakini Mungu anamtafuta. Inaweza kama wewe ni msichana hujaolewa, unatafuta kazi, unaenda hadi Mwanza unatafuta kazi. Kumbe ni mpango wa Mwenyezi Mungu, ukishafika Mwanza umpate mume wako mtarajiwa. Wewe upo unanungunika hapa Bukoba sikupata kazi, ngoja nijaribu Mwanza. Kumbe na Mungu anakutafuta na amepanga mkutane Mwanza. Lakini wakati mwingine sisi haya hatuyajui. Mungu anaweza kaleta shida, lakini katika shida anataka utukufu wake uonekane. Na ndio maana nakwambia ukimaliza miaka 5 bila kupata shida, mwambie Mungu, hivi siku hizi unipendie? Siku hizi upendo wako umeenda wapi? Ule upendo wako wa zamani. Maana shida zinakuja si kukudidimiza, si kukuweka chini, si kukuangamiza, bali kukuinua, zinazotoka kwa Mungu. Mungu anakujaribu ili akuinue, shetani anakujaribu ili akuangamize. Kwa hiyo usiwe na shida. Huyu mbona kifo cha Yesu msalabani ilikuwa ni balaa. Watu wamekata tamaa, Wanafunzi wa Emau wamerudi huku wananungunika, wamekata tamaa. Lakini Mungu alitaka yawe hivyo, Mungu Baba, ili katika baraa itokee baraka. Na kwa kufa kwake ndio maana niko hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa na kathedro nzuri namna hii. Ni baraka kifo chake. Ni kama waliomuua ni kosa lao, lakini ni kosa lenye heri. Ni kosa lenye heri. Maana asingekufa tusingekuwa hata na chuo cha Karumko cha ufundi Bukoba, tusingekuwa nacho. Asingekufa tusingekuwa na sauti. Asingekufa tusingekuwa na Radio Maria. Asingekufa tusingekuwa na Radio Mbiu. Makofi, makofi, makofi. Ni kifo lakini kinaleta nini? Baraka. Ni kifo kinaleta heri. Wakati mwingine Mungu anayaacha yawe hivi kwa sababu kitakachotoka humo ni kikubwa sana. Kitakachotoka humo ni kikubwa. Ukiona hata mtoto anayepata matatizo matatizo mengi na watu labda wanamkataa, kila anapoenda hapendwi, huenda amebeba jambo kubwa. Ukibeba jambo kubwa unapata matatizo. Bikira Maria alibeba jambo kubwa. Alibeba jambo kubwa Bikira Maria. Ndio maana anakimbia, anakuwa mkimbizi. Kwa sababu aliyembeba ni mkombozi. Anahangaishwa kwa sababu aliyembeba ni mkubwa sana. Katika maisha ukihangaika mno, ukihangaishwa, jua ulilolibeba ni kubwa, na shetani anaona mbeleni mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kukuhangaisha kwa sababu uliobeba ndoto ni kubwa, malengo ni kubwa, makusudi ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hiyo ndio ishara ya kwamba umebeba mambo makubwa. Ndio maana mti wenye matunda matamu unasumbuliwa kwa sababu umebeba vitamu, umebeba vikubwa. Katoto ambako katakuwa somebody kanahangaishwa sana. Jua katakuwa somebody. Mungu anaanzia binadamu anapoishia. Ndio maana Yesu alisema nitaenda huko, akafika siku ya nne, nyie mmeishia hapa, mimi kazi yangu inaanza. Na mimi nikiwa naenda kuhubiri wakati wa mazishi, nawaambia watu sasa tunaanzia madaktari walipoishia. Sivyo? Nikienda kuzika nasema tunaanzia madaktari walipoishia. Kazi yao imeishia pale, wamejitahidi kwa utaalamu wao, kwa nguvu zao zote na madawa yote, kazi yao imeishia hapo. Sasa tunashika usukani, kazi yetu inaanzia hapo, kumwombea. Kazi yetu inaanzia pale kufanya nini? Kumwombea. Wanapoishia tunaanzia hapo. Na Mungu, binadamu anapoishia, Mungu anaanzia pale. Ndio maana nasema do your best and God will do the rest. Pale unapoishia ndo Mungu anapoanzia. Ndio maana waliishia siku ya tatu, siku ya nne ndo Yesu anatinga. Anaingia, anatinga Yesu. Siku ya nne wamekata tamaa, ananuka. Wasije wakasema alikuwa kwenye koma, tayari ananuka, ndo anaingia. Na ndio maajabu hayo Mungu anatuonyesha. Mwili wa Papa Yohane Paulo wa Pili haujaoza, haujaoza. Nywele zake zenye mvi ziko hivyo hivyo. Walienda kuangalia kufungua, wakakuta uko intact. Kuonesha nyie binadamu mliishia mara fulani mkasema tumemzika, yameisha, anaanza process ya decomposition. Lakini Mungu akasema nyie mlipomaliza mimi naanza yangu, ili utukufu wangu uweze kuonekana. Padri Pio hivyo hivyo, mwili wake haujaoza. Na mtakatifu mwingine kijana aliyekufa, mwanamchezo, Mwenye heri Actus, Mwili wake alikuwa amevalia jezi, ukimtazama imepita miaka mingi, anafanana amelala. Amelala. Yaani unamuona hivyo hivyo kama amesinzia, imepita miaka mingi na jezi zake. Yaani Mungu anasema mliishie hapa, mkafikiria sasa kuoza kunaanza. Mimi sasa ndo nimeanza kazi yangu ili utukufu wangu ufanye nini? Ah, makofi makofi. Ah. Yaani pale wanapofikiri unaoza ndo Mungu anaanza kazi yake. Watu wanapofikiri tumemaliza vigambo vyamu, maneno yamemwishia, ndo Mungu anaanza mambo yake. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata yule mchumba aliyeachana na wewe, Mungu ataleta mwingine. Pale alipoishia, Mungu anaanza kufanya mambo, ili mradi endelea kusali. Tatizo letu mambo ya kikwama, mwingine anaacha kusali, yaani moyo wa kusali hana tena. Hapo ndo Mungu anataka kuanza kuonyesha miujiza yake. Pale binadamu anapoishia, Mungu anaanzia hapo. Wayahudi wanatoka Misri, wamefika kwenye bahari, wamekwama kabisa. Nyuma kuna maadui, huku kuna bahari, twende wapi? Hapo walipokwama ndo Mungu akaanzia hapo hapo. Sema Musa, sasa leta fimbo nianze kuonyesha. Fimbo ni ya kawaida. Mungu anatumia vitu vya kawaida vikiwa na upekee ili kuonyesha maajabu yake. Fimbo ni kitu cha kawaida, lakini siku ile kinafanya mambo ya Mungu, kinakuwa ni chombo cha kipekee. Mungu anatumia vitu vya kawaida, na maji ya baraka ni maji kama maji, ni maji ya kawaida, lakini tunapoyabariki yanakuwa ya kipekee, ni maji ya baraka. Mungu anatumia vitu vya kawaida katika upekee, na anaotumia binadamu wa kawaida. Papa Yohane Paulo wa pili kwa mambo ya kipekee alimtumia Lazaro, ni binadamu wa kawaida, lakini ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Unapofikia kituo cha haiwezekani, Mungu anachukua usukani. Kwake lisilowezekana linawezekana. Unapofikia kituo cha yakimwagika yazoeleki, Mungu anachukua usukani, yakimwagika yanazoleka. Unapofikia kituo cha la kuvunda lina ubani, Mungu anachukua usukani, anasema la kuvunda lina ubani. Siku ya tatu ni ya binadamu, haiwezekani. Mungu anaingia siku ya nne, siku ya impossible, siku ya haiwezekani, ndio Mungu anaanza mambo yake. Sasa ili Mungu akusaidie, kuna vitu vingine ambavyo na vyenyewe vinachangia watu wakulilie. Naomba turudie, watu wakulilie, watu wakulilie. Unajua kulia ni kuthamini, kulia ni kupenda. Kuna vitu vingine Mungu anatupatia tunapoenda kama jumuiya. Ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, tunasali kijumuiya. Jina lako, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, utupe leo mkate sote, utupe leo. Hakuna anayesema nipe mimi. Utusamee makosa yetu, usemi nisamee makosa yangu. Unasema usitutie majaribuni, usemi usinitie. Mungu anapenda ile sala ya kijumuiya. Sasa ikaingia jumuiya inamlilia, inamlilia. Ndio maana wakati mimi nikiwa nazika, nafika mahara na ubiri, naambia watu apite asipite. Wanasema apite father, aende mbinguni asiende? Wanasema aende. Unaona, pamoja tunamwambia Mungu huyu aende, mruhusu. Yaani tunakuja, unajua, na Mungu akiona imani yetu mambo yake yanapita. Ndio maana katika Biblia wale wanne waliokuwa wamembeba mtu walimpitisha juu ya dari. Na Biblia inasema Yesu alipoona imani yao akamponya. Yesu alipoona imani yao akafanya nini? Akamponya. Kwa hiyo tunapomthamini mtu, walimlilia Lazaro, Yesu akamlilia, Marta akamlilia, Maria akamlilia, Wayahudi wakamlilia. Wanazungumza, wanasema kitu, hizo sauti, hayo machozi yanasikika. Ndio maana nasema watu wakulilie, watu wakuthamini, watu wakupende, watu wakuombee. Hayo ya pamoja. Ndio maana Papa, sisi mapadri tunaposali kila misa tunamwombea Papa, mapadri wote wa dunia nzima ili mambo yake yaende. Askofu wetu wa jimbo, mapadri wote wa jimbo, kila misa tunamtaja kumwombea. Kwa nini?
Ndio maana nasema unahitaji watu wengi, kwa sababu na shetani anatumia watu wengi. Ndio maana lile pepo alilolitoa Yesu aliuliza jina lako nani, likasema jina langu ni Legioni. Tuko wengi. Tuko wengi. Na wewe mwambie shetani, na sisi tuko wengi. Tuko wengi. Watakatifu wako pamoja naye, marafiki wako pamoja naye. Lazima utumie watu wengi. Ndio maana na lenyewe linatumia watu wengi, ni legion. Legion ni kikosi cha askari wengi. Na wewe lazima uwe na askari wapambanaji wa kukusaidia. Ndio nasema watu wakulilie. Watu wakulilie. Ndio maana hata wakati nazika nasema apite asipite, nasikia sauti apite, aende mbinguni asiende. Watu wanasema aende, ale vya mbinguni asile. Watu wanasema ale. Hapo tunasema tumekuja kumwombea marehemu. Watu wakulilie, watu wakulilie. Unahitaji waombezi katika maisha. Mungu anataka muujiza uguse watu wengi. Ndio maana anachelewa kukupatia ili muujiza uguse watu wengi. Na hii inahitaji uvumilivu, watu wakulilie. Kuna ndege mmoja anaitwa Oven. Anajenga nyumba yake kama oven. Ndege hao wanakutwa Argentina. Ndege huyo alianza kujenga jengo lake, nyumba yake, watu wakaona ni uchafu, wakalitoa. Akajenga tena, wakatoa. Akajenga mara ya nne, wakatoa. Mara ya tano, watu wengine wakasema muache ndege huyu, muache, labda anataka kujifungua, muache, muache, anataka kuzaa, anataka mayai, anataka nini, muache, muache. Samahani, natumia nyingine kwa metaphorical language. Muache. Kwa hiyo wengine wakamwacha, lakini kuna waliomlilia ndege, kuna waliomtetea ndege. Tunahitaji waombezi, watu wa kukutetea mbele ya Mungu. Na hiyo inapokuja kwa sauti kubwa, Mungu akiona imani yao, akiona upendo wao, mambo yako yanapita. Ndio maana nasema watu wakulilie, watu wakulilie. Tunasoma Zaburi ya 41 mstari wa 6 hadi wa 9. Wanitembeleapo husema maneno matupu, wanakusanya mabaya juu yangu, na wafikapo nje huwatangazia wengine. Wote wanichukiaye hunongonezana juu yangu, wananiwazia mabaya ya kunidhuru. Husema maradhi haya yatamuua, atatoka tena kitandani mwake. Hata rafiki wangu wa moyo niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka kunishambulia. Huyo ni Mfalme Daudi katika Zaburi ya 41. Kuna watu ambao hawatakusaidia, ni washauri duni. Wanapokuja wanakucheki, unaenda ama uendi. Wakitoka nje wanasema maradhi haya mwaka huu hapiti. Uhitaji watu wa namna hii. Unahitaji watu ambao watakupigia magoti, wakuombee kwa Mungu, watu watakao kulilia, sio watu ambao wanakuja kucheka, wanasema hey, mama, yani na shanenkinzo birebi, yani amekonda mithili ya sindano. Uhitaji watu wa namna hiyo, unahitaji waombezi, watu ambao wanaingia kwenye viatu vyako, watu ambao uchungu wako wanauweka moyoni mwako, na Mungu akisikia hilo, Mungu akisikia hilo maombezi hayo, Mungu anasikiliza sana, kwa sababu yana nia njema, yana upendo. Watu wakulilie, watu wakulilie. Machozi ni tiba. Jambo lingine, uisikie sauti, uisikie sauti. Ili Mungu afanye mambo yako, unahitaji kusikiliza sauti za watu mbalimbali. Wakati wa maombezi unapoomba, watu wengine wanakuja kama malaika. Mungu anatuma sauti ya mtu ambayo ni kama ya malaika, yaani anataka kukutia moyo. Huenda sauti nyingine hata ni maneno yaliyoko kwenye gari. Unakutana na gari lina bango, undugu si kufanana ni kufaana. Na send message. Unakata tamaa kwa sababu unaanza mambo kujenga au mambo madogo, lakini unakutana gari lina maneno, mbuyu ulianza kama mchicha. Unaona, gari lina maneno. Unakutana na gari ambalo wewe umejiachia kwa kila mtu, limeandikwa watu ni wengi, binadamu ni wachache.
Mungu anazungumza kila mahali. Na leo hii na mimi naongea hapa na ubiri, kuna neno litakalo kugusa. Ayaya, nakuja kama malaika. Malaika si lazima awe na mbawa. Malaika anaweza kama amevaa kanzu kama hili. Amevaa aruba kama hili. Kuna neno fulani litakugusa, useme mimi tangia leo nitafanya kitu hiki, tangia leo nitakuwa na mtazamo huu. Hilo ndilo usikilize sauti. Smith alikuwa anazungumza na Jones. Nafikiri hautakasirika nikikwambia mambo ambayo watu wanasema juu yako. Akasema ndiyo, sema. Watu wanasema kuwa wewe huwa usikilizi, mtu akikwambia jambo unakuwa katika ulimwengu wako, kwa hiyo jaribu kujirekebisha, niahidi kuwa utaacha tabia hiyo. Jones akamuuliza unasemaje? Wakati analomshauri ndio yeye anarudia. Lazima usikilize, lazima ujiririe. Mtakatifu Agustino alisema hivi, Kristo alilia, binadamu ajiririe mwenyewe. Kwa nini Kristo alilia? Alitaka kuwafundisha watu kulia, kuchanganya sara na machozi, kuchanganya sara na machozi, kuchanganya sara na machozi. Ana alipokuwa na tatizo kubwa, ana mtoto, wanamcheka Ana, wanamcheka Ana, wanamcheka Ana, na haikuwa shauri yake, wanamcheka. Waga tuna methali mbaya ambayo sio nzuri kumcheka mtu. Mtu mwingine labda akuzaa, Mungu labda akupenda, au kuna tatizo fulani la kiafya, lakini akienda hospitalini atapona. Kuna methali ya waya waga sio nzuri nyingine nasema, koli la bushekezara otwale ezaza otwale yone enumi. Sasa wakawa wanamcheka, akawa analia machozi, anachanganya sara zake na machozi, na kuomba usipoteze machozi yako katika maisha. Huenda kuna wakati unakaa peke yako chumbani unalia machozi, usiyapoteze machozi. Huenda hata unaweza kukuta, nilikuta mama fulani analia, akajinani vizuri, akajifunga funga, akasema mbona unalia? Akasema father, hapana, nilikuwa nakata vitunguu vimeniingia kwenye macho. Lakini alikuwa analia. Naomba usipoteze machozi yako. Machozi yako yaunganishe na sara kama Ana alivyofanya. Ujililie mwenyewe. Toka nje. Yesu alipofika pale walipotoa jiwe, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro toka nje. Huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje. Yohana sura ya 11 mstari wa 44. Toka nje. Mungu akufanyie miujiza, kuna mahali lazima utoke. Kuna vitu lazima uvitoe. Kwa mfano, labda wewe kishawishi cha kulewa kinakushinda. Kuna vitu lazima uvifanye. Mtu mwingine anasema nimeacha kulewa, lakini anabaki na chupa ndani ya nyumba nyingi nyingi tu. Unamuuliza anasema no, ziko empty. Ziko tupu. Kitu ambacho kinakushinda lazima utoke hapo. Lazima ufanye nini? Utoke. Ni kama mnyama fulani akisikia harufu ya wanakaanga, lazima uache kabisa utoke. Kuna mama fulani walimbadili, alibadilika dini, alibadilika, alikuwa Myahudi akabatizwa akawa Mkatoliki. Na siku hiyo padri akambatiza kwa mbwembwe. Ulizaliwa Myahudi, ukakuwa ukiwa Myahudi, sasa ni Mkatoliki. Lakini akufuata masharti ya Ukatoliki. Siku ya Jumatano alikuwa anauza, anachoma nyama, anauza siku ya Jumatano ya majivu, ambayo tunasema usile nyama siku ya Jumatano ya majivu. Na Ijumaa Kuu akawa anauza nyama ya kuchoma. Padri alipomtembelea siku moja, alipomwona akiwa mbali, alikuwa ameweka nyama sasa, mishikaki. Akachukua maji, akasema wewe ng'ombe, wewe nyama, ulizaliwa ukiwa ng'ombe, ukakuwa ukiwa ng'ombe, sasa wewe ni samaki. Yeah. Lazima utoke. Ili kubadilika lazima utoke. Nasema toka nje, toka mafichoni, toka hapo. Yaani ili Mungu akubadili unachoomba kifanyike, lazima wakati fulani utoke kwenye hali fulani, utoke mahali fulani. Akasema toka nje, toka, toka nje. Lazima kubadili kitu, ndiyo mambo yataenda. Na akasema mfungueni. Wakati mwingine unahitaji kufunguliwa.
Yeye mikono ilikuwa imefungwa, mikono ilikuwa imefungwa. Wakati mwingine unahitaji kufunguliwa. Unaweza ukakuta ni Mkatoliki, ni Mkristo, lakini mikono imefungwa. Inapokuja wakati wa utoaji, mikono imefungwa. Mikono imefungwa. Kuna vijana watatu walikuwa wataki kutoa sadaka. Ilipofika wakati wa sadaka walikuwa wanapitisha kibaba. Kilipofika benchi ya mbele huku, mmoja akamwambia, wewe jidondoshe, ujifanye umeanguka, sisi tukubebe wawili, tukutoe nje, tukunanii hewa hivi, halafu kipindi cha sadaka kikiisha tunaingia ndani. Au unakuta mikono imefungwa, lazima ufunguliwe, maana kuna baraka katika utoaji, lazima ufunguliwe. Kuna baraka kubwa. Kuna kijana mmoja aliuliza akasema, niache lini kutoa? Nikasema uache kutoa Mungu atakapoacha kukupatia. Uache kutoa Mungu atakapoacha kukupatia. Nikiwauliza leo hii tangia asubuhi, Mungu amesha kupatia chochote? Amekupatia nini tangia asubuhi? Afya. Afya. Jingine? Uhai. Lakini amekupatia hata na oxygen. Wakati mwingine ni ghali sana kuipata oxygen. Wakati mwingine ni ghali sana kuipata oxygen, lakini yeye anaitoa freely. Sasa yeye hachi, ni continuously anatoa, lakini wewe unakuta mtu mwingine mikono imefanya nini? Imefungwa. Imefungwa. Na hii ni siri kubwa ya mafanikio ambayo Mungu ameiandika hata katika kabila zote. Siri hii ya kutoa kwa Wahaya ameiandika kwenye methali zake, inasema atana gataronda, asiyepoteza aokoti. Ni siri ya mafanikio, asiyepoteza aokoti. Ni siri ya mafanikio kwa mwanafunzi, asiyepoteza muda kwenye vitabu aokoti A. Ni siri ya mafanikio kwa kila mtu, kwa kila sehemu alipo, asiyepoteza afanye nini? Aokoti. Na mimi nipo hapa napoteza. Napoteza muda, hewa, lakini Mungu atanijalia. Asiyepoteza aokoti. Kwa hiyo akasema mfungueni, mikono imefanya nini? Imefungwa. Na akasema mkisha mfungua muache aende zake. Kuna mtu anakusaidia, anaenda kusisitiza kwamba alikusaidia. Kuna mtu alikutoa akakusaidia, lakini haachi. Anasema by the way, huyu yupa anazungumza leo, isingekuwa ni mimi. Biblia inasema mwache aende zake. Mwache aende zake. Mfungueni, mikono imefungwa, miguu imefungwa. Kuna watu ambao hata miguu imefungwa hawafiki kanisani, wanahitaji kufunguliwa, miguu imefungwa. Kuna ambao macho yamefungwa, hawaoni wenye shida, au jicho linaona mabaya tu, limefungwa, linahitaji kufunguliwa ili Mungu atende muujiza. Kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Sasa Mungu anachelewa wakati mwingine ili tutafute mtoaji badala ya zawadi. Askofu Fulton Sheen alisema Mungu anaweza kuahirisha kutoa zawadi zake kwa muda ili kwa shauku kubwa tutafute mtoaji wa zawadi na si zawadi. Ndio maana sisi Bukoba tuna methali inasema, chumvi iwe tamu na muuza chumvi anuke. Chumvi iwe tamu na muuza chumvi anuke. Kuna watu walikuwa wanakuja kutuuzia chumvi, sitaki kusema walikuwa wanatoka wapi, watani wetu. Wakati wanakuja kutuuzia chumvi, kwa sababu ya jasho na mwendo wa siku nyingi, walikuwa wanatoa harufu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mtu wakati wa kununua ameshikia pua lakini chumvi ni tamu, ila muuza chumvi ni kama ananuka. Kuna watu watapenda vitu vyako lakini hawakupendi wewe.
Na ndio hapa hata wakina mama mnashauriwa, unaweza ukampenda mme wako, lakini kuna aliyemzaa, mpende naye. Wakati mume wako amekununulia vitu vizuri, perfume nzuri, nguo nzuri, usimpite mama mkwe, unalinga, ndiye mzaa chema. Tunaelewana? Ndiye mzaa chema. Sasa vitu ufurahie vitu, lakini aliyevisababisha huyu. Ndipo tunakuja hata kwa Mungu, tunatafuta labda zawadi zake, tunatafuta ewa yake, tunatafuta baraka zake na neema, lakini wengine labda hatumtafuti yeye. Ndio wakati mwingine anachelewa ili tumtafute yeye, tusitafute zawadi zake, kwa sababu yeye ni zaidi ya zawadi, yeye ni zaidi ya neema. Kuna baba mmoja mfanyabiashara alikuwa ni mkarimu sana, lakini hakuonyesha ukarimu wake. Hakuwahi kuonyesha ukarimu wa moja kwa moja kwa mtu yeyote. Lakini palikuwepo muuza nyama na muoka mikate. Kila Ijumaa walikuwa wanawapatia watu, kila mtu kilo moja ya nyama, kila familia. Na watu walimpenda sana huyo muuza nyama ya ng'ombe. Na yule muoka mkate, kila familia alikuwa anawapatia mkate mmoja mmoja. Yule mfanyabiashara walikuwa wanamtukana, ana uchoyo, ana gundi kwenye vidole, si mtu wa watu. Sasa siku moja akaugua. Alipougua wiki moja, wiki mbili, hakuna alienda kumtazama. Wanasema waga sio mtu wa watu, anajipenda, ana hela, lakini hawezi akatusaidia. Akafa. Baada ya kufa walishangaa, yule mwoka mikate akutoa mikate tena, na muuza nyama akuuza nyama tena. Kumbe yule mfanyabiashara alishajitolea kwamba atawasaidia watu, lakini si moja kwa moja. Akawa analipa nyama ile inayotolewa na muuza nyama, akawa analipa mikate yote, lakini alichokipokea ni matusi. Alipougua hakuna aliyeenda kumuona, walijua ukweli alipoaga dunia. Wakakosa mkate, wakakosa nyama, wakaanza kuwashangaa waliokuwa wanapatia sifa. Wakati mwingine kuna watu duniani wanafanya mambo nyuma ya pazia, mambo yanaenda lakini wenyewe hawajulikani. Ndio maana Bukoba tuna methali inasema, gajungwe nkunami ganyobwe enyengendereza. Sivyo? Unasema gajungwe nkunami ganyebwa enyesige enyegendereza. Yaani pombe inatengenezwa na watu ambao wamevaa matambara, yaani sehemu ya matako inaonekana, wanatengeneza pombe. Lakini wanaokuja kunywa ni watu wamevalia suti wameweka tai, lakini aliyeyatengeneza ana masurumbu. Ndio hiyo katika maisha. Kuna watu wanafanya mambo makubwa nyuma ya pazia na watu hawatambui, watu hawashukuru, lakini mambo yanaenda kwa kazi zao, kwa juhudi zao, hawatambulikani. Yaani wengine hawathaminiwi, wengine waonekana sio watu muhimu, lakini ngoja nikwambie, kuna umuhimu wa watu wasio muhimu.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.